Taasisi zinazowatafutia kazi Watanzania nje ya nchi, Abbas Mtemvu, ametoa rai kwa taasisi ambazo hazijasajiliwa kuacha kusafirisha Watanzania kwenda nje ya nchi kwa sababu wanakiuka sheria na kuhatarisha maisha yao. Tupate taarifa zaidi.
Mwenyekiti huyo ametoa ujumbe huo wakati akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kuongeza kuwa ni vyema wakapitia mchakato wa kisheria ili kuwanusuru Watanzania wanaokwenda kufanya kazi nje ya nchi ili kujitafutia riziki yao.
Kwa wale wanaopita njia ya panya, safari hawana nafasi. Kwa sababu hata sisi Umoja wa Ajira Nje ya Nchi tumekubaliana na sisi tutafanya kazi ya kuhakikisha hatutoi nafasi kwa kampuni hewa kuchukua Tanzania kuwapeleka nje holela. Sisi tunataka tupeleke Watanzania nje kwa utaratibu.
Baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam wamekiri kuwa katika kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na wasiwasi kuhusu ajira za nje na kuziomba mamlaka kuzisimamia vyema taasisi zinazowasafirisha Watanzania kwenda kufanya kazi nje ya nchi.
Au ushauri wangu kwa wale mawakala ambao wanatumia sana kwenye, yani uongo, waache kwa sababu sio vizuri. Unakuja huku unamtafuta mtoto wa watu, unamdanganya kule kuna kazi, alafu anafika kule anakutana na vitu vingine tofauti. Kwanza hata kwa Mungu haimpendezi, ni vibaya sana.
Wale mawakala tuwe muhimu, wapitie serikalini na mambo yao sio ya ujanja ujanja mtaani kuchukuana. Wajali kazi za ndani zina maslahi, lakini kama watakwenda nje hatukatazi, waende kwa mipangilio, utaratibu wa kiserikali.
Kumekuwa na janga kusema kweli la ajira. Kwa hiyo mimi nikipata ajira sehemu yoyote nitaenda. Isipokuwa tu nitaangalia sheria zinasemaje, sitoenda kwa njia haramu. Lazima nifuatilie kila kitu kinachotakiwa kufuatiliwa.
Wakati huo huo, miongoni mwa mawakala wanaowatafutia ajira Watanzania nje ya nchi amewasihi vijana kuchangamkia fursa ya ajira 600 katika fani mbalimbali ikiwemo uuguzi, udereva na kazi za viwandani katika nchi za Kiarabu.
Utapewa maelekezo, utakwenda TAESA, watakuweka kwenye database pale kwa ajili ya kujua Watanzania hawa wako wapi, wako wapi. Kwa utaratibu wetu tunashirikiana na serikali na tuna baraka zote. Ni wengi wanaopata shida nje ni zile njia za panya. Serikali imesimama vizuri.
Aidha, kwa sasa kumekuwepo na sheria na miongozo thabiti kwa ajili ya taasisi zinazofanya kazi ya kuwatafutia ajira Watanzania nje ya nchi ili wasihangaike pindi wanapopata changamoto mbalimbali. Adam Damian, Star TV, Dar es Salaam.
Shukrani Adam Damian kutoka huko mkoani Dar es Salaam. Viongozi wa serikali.